Kuna wakati mtu unaweza ukakaa ukafikiria katika maisha yako, ni nini ambacho unahitaji kukitenda katika maisha yako. Unajua thamani ya mahusiano huwa inaleta maumivu makali sana katika ndoto za maisha. Wengi wao husahau kwamba ahadi ya mapenzi huletwa katika thamani ya moyo wa mtu. Hakuna kinachoweza kuvunja mapenzi ya kweli kutoka katika moyo wa mtu, lakini usaliti, matendo, sifa pamoja udanganyifu. Hayupo aliyeweza kuishafaulu katika maisha kwa ajili ya udanganyifu. Wengi wao huumizwa sana, ndio maana wengine hupelekea kufariki, wengine hupelekea kuchanganyikiwa, wengine hupelekea kuparalyze, yani wanapata stroke. Yote huletwa katika maisha pamoja na mapenzi. Ukichanganya mapenzi na maisha, siku zote maisha yako yanaweza yakawa ni tofauti sana. Inawezekana yakawa ni mabovu kuliko yoyote yule uliyokwishawahi kumuona katika hii dunia. Kijana, chunga. Kwa nini napenda kufurahi? Mara nyingi napenda kufurahi kwa sababu napenda kujipa furaha katika moyo wangu. Thamani yangu kubwa ya kuitwa Hans ni furaha nilionayo katika moyo wangu. Napenda kujipa furaha. Napenda kufurahi masaa yote. Napenda kucheka. Napenda kufanya kazi. Najua kupenda, najua kuheshimu. Thamani yangu kubwa naijua katika jamii ni ule ushirikiano nilionao. Na ili ufanikiwe katika maisha, lazima nafsi yako ipe furaha mwenyewe. Hayupo wa kuja kukupa furaha hiyo zaidi ya wewe mwenyewe. Jua penzi ni safari ya moyo. Wengi wao wamekaa wakijadili ndoto. Ndoto haijawahi kumwacha mtu, lakini mtu huiacha ndoto. Natumaini kipindi bado mdogo ulitamani siku moja kuwa mtu fulani, lakini la asha, hukuweza kufikia katika malengo kwa sababu tu ahadi uliyoiweka katika maisha yako wewe mwenyewe umeiweka leani, ukutaka kuitimiliza na ukabweteka, aidha kwa kupata pesa, aidha kwa kukosa pesa, na ukapata stress katika maisha yako. Hiyo yote huweza kukuvuruga na kukufanya kuwa mtu tofauti sana. Usijione chizi kwa kuharibu ndoto yako. Una uwezo wa kubadili na kuweza kufikia mafanikio. Ishi katika ndoto yako, utafanikiwa sana. Wengi wamepoteza ndoto zao walizoziahidi katika maisha yao, wakabaki kulia katika maisha yao kwa sababu hawakujua wanalolihitaji. Tambua unapenda nini katika maisha yako na utafanikiwa. Napenda kufly, napenda kukaa swimming pool, napenda sana kusikiliza mziki. Ninapenda sana kuwa na amani katika moyo wangu. Napenda kukaa peke yangu muda mwingi, kutafakari juu ya ndoto yangu. Leo naitwa Hans, ukipenda niite Golden Finger, Director Hans.